Nani huyu Amber Lulu bana.
Amber Lulu.
Amber Lulu kwenye mkono wake kamchora, ameandika jina la Fred Vunjabei, lakini Feima akaja akajibu na kuandika kwamba kwenye Insta story yake, dada zangu jamani, acheni matumizi mabaya ya ngozi.
Mhm. Mm.
Inakuwaje dada unatumia ngozi yako kuandika jina la mume wa mtu? Umenielewa eh?
Sasa huyo ameoa officially.
Ameoa,
Yaani unaona sasa, yani
Eh.
tumejuaje kama ni mume wa mtu?
wakati tunajiuliza ameoa official, master wenzake wanajua ni mume wa mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko chini ya kapetu si hatuvijui.
Ah.
Na nilishakwambia mwanzoni kwamba Fred ana vitu vingi ambavyo anavifanya siri, si hatufahamu.
Ah, yeah.
Ilishasadikika kwamba Fred alikuwa na mtoto na sitaki kumhusisha, lakini ilishasadikika kwamba yule mtoto ni wa kwake, si ndivyo eh?
Mm. Eh.
Kwa hiyo Fred kuna vitu vingi ambavyo anavifanya chini chini, si hatufahamu, lakini kwa hivi vitu tunaendelea kuaminishwa. Mpaka Feima anaandika acheni matumizi mabaya, mnamwandika si mume wa mtu kwenye mkono na nini na nini, hapa akiwa anamlenga Amber Lulu, ambapo Amber Lulu leo ameonyesha tattoo aliyomchora ama aliyoandika jina la mfanyabiashara maarufu hapa nchini Fred Vunjabei. Na mimi nasema punguzeni hisia jamani, dada zetu. Yaani kuna hisia zingine zimepitiliza. Yaani unakuwa sijui kama una mapenzi ya kweli na yeye, ila unaweza usiku wa jana labda umenunuliwa kapombe fulani ka 200,000, unaenda unachora jina. Labda umepewa,
Ila kama unampenda mtu na instincts zako zinakuambia chora tattoo, just do it. Kwa sababu ni mwili wako, ni maamuzi yako. Hakuna mtu anaruhusiwa kuishi kwenye maamuzi ya nani anasema nini.
na mpaka sasa hivi hatujui kwa nini Amba amemchora, hamna anayejua, hiyo ni siri yake.
Yeah, amemchora. Ah, yeah.
Hatujui Amba kapewa nini na Fred mpaka akamchora, si ndio bana? Kwa hiyo kama anampenda, kama anamkubali hivyo, lakini tuangalie upande wa pili.
Mm.
Huyu naye Fred lazima ana mahusiano.
Yeah, kabisa.
Amba una uhusiano, Amba ana uhusiano lake tunajua jipya na lina trend sasa hivi town, na sijui jamaa yake amevumiliaje kachorwa pale.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni Amba Boshen bado yupo, kisingevumilika.
Ah.
Mimi Bongo Trends nimemaliza.
Sawa, haina.
Shout out sana kwa timu ya Yanga by the way, tunaona leo ndio kila kitu, yani mitandaoni ukipita kidogo tu timu ya Yanga, ukipita kidogo timu ya Yanga. Na nimeona yule kipa wa aliokuwa ameshiriki kwenye mechi iliyoshiriki waliocheza weekend hii, Baba Levo alikuwa amesema kuna hatihati Diarra, yani kipa huyo akapewa milioni 100 na Diamond Platnumz, lakini amepewa milioni 10.
Mm. Yeah.
Asubuhi ya leo akabidhiwa milioni 10 na Diamond Platnumz.
Oh, yeah, sure.
So ni kitu ambacho pia kinafanya wazidi kupambana, wazidi kujiona kwamba wanaweza. Hata huyo mchezaji ambao katikati unaweza usimpiku yule ambaye analinda golini pale, kwa sababu aliolinda golini alionekana kwa macho ya Diamond Platnumz wenyewe na baadhi ya Tanzania alionekana anaweza.
Mm.
So jamaa ametrain sana Diarra, na hata nimeona baadhi ya mastaa kibao amevaa jezi imepigwa Diarra nini, nimeona Nifa kapiga na wengine kibao. So shout out sana kwake by the way, si ndivyo eh?
Yo, yo.
Lakini pia nimeona Dulla Makabila ametuweka wazi kwamba producer aliyetengeneza wimbo wa Pita Huku amekiri Dulla Makabila kwamba amemshangaza kwa kuweza kutengeneza wimbo mwingine mkubwa zaidi ya yule ambao ulitrend sana, yani Pita Huku, si unanielewa? So Dulla amemtagi producer huyo na kwamba anaitwa Good Master 255.
Good master.
Lakini story ya Dulla Makabila niunganishe na story yake ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni. Unajua Dulla akatoa rasta eh?
Ah.
Wiki iliyopita alisema kwamba mke wangu kasema nikatoe zile rasta. Hivi nikatoe kweli wanangu, naombeni comment zenu ama inakuwaje? Lakini show ya mwisho ya Dulla Makabila anaonekana kwenye stage akiwa hana zile rasta, yani kakata zile rasta. Kwa hiyo ametii wito ambao alipewa na mke wake ambaye alifunga naye ndoa hivi karibuni, si ndio eh? Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Mm.
Kuna hatua fulani ambayo kishakuwa kuna baadhi ya vitu inabidi vipungue ili kuendelea kukuheshimisha wewe, si unanielewa?
Mm. Yo, yo.
So mimi nampa shout out. So watu wameendelea kutoa comment mbaya mbaya mitandaoni kwamba mwanamke na nini na nini asicontrol na nini na nini, lakini mimi nimempa shout out. Mimi nimepongeza kwa kile ambacho amekifanya na ni hatua. Unajua Zinho ulikuwa na rasta leo, kesho una rasta, ni hatua.
Mm.
Hata kwa mama yako mzazi anaona yes, kijana wangu kuna sehemu ambako amekuwa, si ndio?
Mm.
Trust God ya Isobi. Watu wanajua ni single, single kama ngoma moja.
Yeah.
Hata mwaka luko alipocheki ile tulikuwa tunajua ni single, kumbe ni album mpya ya Izo Business, ndio bana eh?
Hata mimi nimejua ni single. Mm, mm.
Trust God na ndio jina la album mpya ya Izo Business ambayo inakuja, na rapa huyo Izo Business amefunguka hayo na kusema kwamba itakuja hivi karibuni ikiwa na ngoma 18. Na kwenye albamu hiyo wameshirikishwa wasanii kama Joe Makin, Mwasiti, Disaster Vina na Damian Soul. Si unanielewa?
Okay.
Japo tulikuwa tunatarajia pia kuona watu wengi wakubwa wakishirikishwa humo ndani.